E bwana, mtu mzima Harmonize na Kajala wanazidi kumake headlines eh?
Ya, wamezidi kumake headlines kwa sababu moja kati ya vitu kwanza ambavyo huwa vinafanya mtu aweze kujisikia vizuri ni pale ambapo unakuwa na msurprise bwana.
Mtu ambaye unampenda unamletea zawadi nini na vitu fulani kaa hizo, na hii imeweza kujidhihirisha mapema hii leo kwa kile ambacho kinaendelea kati ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi wakipenda kumuita mtu wa gym gym na majina mengi kibao, pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkaale Harmonize, CEO huyu wa lebo ya KMW Konde Music Worldwide.
Yeah.
Bana, kwa upande wako hii jambo lote ambalo limeweza kutokea nini, mazawadi, mapicha picha tunayoyaona this time around ambayo yameweza kuhappen mapema hii leo, unalizungumziaje mzee baba?
Kitu cha kusema hapa ni kwamba naweza kusema kila alichokifanya Harmonize ni kitu kizuri kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaweka karibu zaidi watu au vinawakumbusha umuhimu wa kitu ni pale unapokuwa unamkumbuka mtu na kumtolea zawadi.
Ndio. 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 Nakuweza kumpa zawadi nini?
Yeah, especially kwenye kipindi kama hiki ambacho ilikuwa ni Harmonize anajaribu kujaribu kujitetea, kujirudisha tena kwenye mapenzi yake ya zamani.
Ndio. Kujirudisha kule, ya.
Kwa hiyo ile strategy aliyokuja nayo ya kutaka kumplease sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika social media.
Sawa. Ndio. Ndio.
Mbali na hapo kwenye hata kwenye majukwaa pia tumekuwa tukimwona akizungumza ya.
Amekuwa akitaja sana jina lake na nini na vitu fulani kama hizo.
Kwa hiyo hiki alichokifanya ni moja ya kitu kikubwa sana kutokana na ile juhudi aliyokuwa ameinvest mara ya kwanza wakati anaomba msamaha bwana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jambo moja kubwa alilolifanya kwa sasa ni hii kumletea zawadi.
Yeah.
Nadhani itaenda kufungua milango mipya zaidi na kumfanya aweze kukubalika tena na kurudisha yale mahusiano ambayo amekuwa akiyalilia.
Milango mingine pia ile. Yeah, na tunajua kabisa kwamba huu ni mwendelezo wa Harmonize kuweza kumpa zawadi tofauti tofauti mwanadada Kajala. Last time tuliona Harmonize amelipa pesa takriban shilingi milioni 10 hivi ili aweze kuwekewa bango maeneo ya Kinondoni Manyanya, na kwa mujibu wake pia aliweza kuthibitisha kwamba litakaa kwa takriban miezi 6.
Ndio. Yeah, miezi 6.
Kwanza hii tunaichukulia na yenyewe kama zawadi ya kwanza. Unajua kuweka kwenye bango ni kitu kikubwa mzee.
Yeah, ni kitu kikubwa na ni zawadi kubwa, especially imetumia hela tukiwa tuna kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba imemkosti kama milioni 10.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza ni nadra sana kukuta mtu anakifanya.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hili
Ndio. Kwanza kinampa heshima kwanza yule mtu ambaye amefanyiwa.
ya mtu aliyefanyiwa pia anajiona kama sasa yani ni malkia, kwa sababu hatujawahi kuona mambo kama haya yakifanyika kwa wapenzi, lakini for the first time Harmonize ameweza kuintroduce na watu wameweza kulipokea na kuona kwamba ni kweli amejutia kile ambacho alikuwa amekifanya, na this time
Yeah. Ndio. Ambacho alikuwa amekifanya, yale makosa ambayo alikuwa ameyafanya kivingine.
anakuja tena mbele kivingine na kuomba samahani ili aweze kurudi tena katika mahusiano ambao walikuwa pamoja.
Of course hii imeweza kuwafurahisha wengi. Nilikuwa napitia comment baadhi ya comment za wadau tofauti tofauti. Watu wengi waliweza kukipokea kwa mikono miwili kutokana kwamba ameweza kuinspire watu wengi kuweza kuonesha upendo kwa wale watu ambao wanawapenda bana.
Ndio. Ndio, lakini mbali na hivyo tunaelewa kwamba moyo wa Harmonize umekuwa ni moyo wa kutoa tu.
Ndio, ndio, ndio. Amekuwa akisaidia sana.
Licha ya kuweka hilo bango, lakini pia katika wiki mbili zilizopita tumeweza kuona kwamba ameweza kumzawadia tena magari mawili.
Yeah.
Gari ya kwanza
Magari tena sio gari moja tu. Kwa mara ya kwanza, kwa faida ya mtazamaji wetu, kwa mara ya kwanza gari ambayo alituonesha ilikuwa ni Range Rover nyeusi ambayo ina takribani inagharimu takribani shilingi milioni 100.
Ndio. Ya kabisa.
Baada ya kuwa ametuonesha hivyo, gari ambayo ilitangulia kufika ilikuwa ni Range Rover nyeupe, lakini baadaye akawa amedhihirisha wazi kwamba ile iko mpakani na yenyewe inakuja.
Ya nyeupe ndio inakuja tena.
Kwa hiyo gari mbili kwa ajili ya Kajala na zimewekwa plate number ya Kajala.
Ya.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa sababu ukiwa na moyo wa kutoa kama Harmonize ndio unaweza kufanya vitu kama hivyo.
Ndio.
Wengi wamekosewa na wapenzi wao, lakini hawakufikia hatua kama ambayo Harmonize ameweza kuifikia.
Ndio, ndio. Hii ni hatua kubwa Hatua kubwa sana Yeah.
Ya, ni hatua kubwa. Na lakini kingine pia amekuwa akiendelea kuvumbua au kumzawadia vile vitu ambavyo yeye mwenyewe mwanadada Frida Kajala alikuwa ni kama vitu vya ndoto zake.
Uzuri ni kwamba Harmonize anamfahamu vizuri Kajala na anamwezea na anajua ni vitu gani ambavyo Kajala yeye anavipenda na vitu gani anavichukia.
Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi sana kumwezea na kuweza kumtarget pale pale, kumlenga mle mle, kumnunulia zawadi ambazo yeye anazikubali na vitu fulani kama hizo.
Ndio. Ndio. Mbali na hicho lakini pia tumeona Harmonize ameendelea kumzawadia.
Ndio.
Kuna vile vitu vya dhahabu au chains zile ambazo aliweza kuziposti yeye kwenye Insta page yake, lakini Baada ya siku kadhaa tuliweza kumuona nazo mwanadada Kajala Masanja akiwa amezivalia kabisa.
Ya. Ndio. Ya na nakumbuka kwenye vipindi baadhi, kwa watu ambao wamekuwa wanafuatilia show zetu, tuliwahi kuzungumzia the way ambavyo Kajala ameonekana akiwa amevaa ile bracelet ambayo alizawadiwa na Harmonize, kutokana kwamba ushahidi tulikuwa nao, Harmonize alishaposti kupitia Insta story, lakini Kajala akaja akavaa, na hiyo ilikuwa ni kwenye kipaimara ya mtoto wa rafiki yake ambaye ni Irene Uwoya ambaye anafahamika kama Chris, huyo mtoto.
Ndio. Na Harmonize ya akaonekana nayo ya ndio. Ya
Baadaye Harmonize alikuwa ameposti ile kitu kama rosali lakini ina madini ya gold.
ndio.
Sasa Kajala akaona sio kesa wala sio dawa, pia akaitinga. Hii imedhihirisha kwamba zile zawadi za kwanza amezipokea, lakini kwa hiki ambacho kinaonekana leo pia ni kwamba ameendelea kupokea tu, yeye ni mtu wa kupokea.
Na Harmonize ni mtu wa kutoa tu, hilo halina ubishi.
Ya. Ni mtu wa kumwaga tu.
Si tu kwa Kajala, lakini pia hata kwa mama yake mzazi tumeweza kuona hapo kwenye siku kadhaa zilizopita aliweza kuposti katika Insta story yake tukio la kumzawadia kila kitu ambacho tena mama yake anakipenda.
Ndio. Ya. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukajifunza kitu hapa kwamba Harmonize amekuwa akidili na zile hisia za watu, wanapenda nini, wanataka nini, most especially kwa wale watu wake wa muhimu zaidi.
Ya.
Tumeona kwa mwanadada Kajala, lakini pia kwa mama yake, sio unalizungumziaje ili pia nalo?
Ya. Speaking of mama yake, Harmonize ni mtu ambaye siku ya juzi kama ambavyo umesema hapo awali alithibitisha kwamba amemzawadia, na ile ilionekana kabisa kwamba ni numberless kabisa, gari mpya aina ya Ali akiwa anampatia mama yake, na akawa amesindikiza na baadhi ya maneno kwa kusema kwamba ni gari ya ndoto yake.
Ndio. Ndio.
Ni ya mama yake, ilikuwa ni gari ambayo alikuwa anaiota kila siku, na Harmonize akaweza kuendelea kujazia pale kwamba huenda gari hiyo huenda kuna mtu ambaye aliwahi kumuoshea enzi za utoto wake labda akiwa na gari aina ya Alia, ndio maana maybe mama yake alikuwa anaiota sana na ni gari ya ndoto yake, lakini Harmonize akaona sio kesi, nina kipato, nina pesa, kwa nini simpe mama gari ya ndoto yake?
Ya enzi za ujana ndio na ya ndio. Ya akamzawadia, ya ndio kabisa.
Ya, akawa amempatia gari aina ya Alia nyeusi.
Ya, lakini mbali na hiki ambacho ameweza kukifanya leo cha kumzawadia Kajala hiki kitu, lakini pia sio tu kwa kina Kajala, lakini tumeona akiwazawadia wale vijana ambao wako chini ya record label yake.
Ndio. Ndio.
Tumeweza kuona amewahi kuwazawadia magari pia.
Ya. Ya, ukimzungumzia Ibra, moja kati ya vijana ambao wako signed chini ya record label hiyo ya Konde Music Worldwide, lakini pia ukamzungumzia mpiga picha wake yule anafahamika kama Jablant, pia alishawahi kumpatia gari siku za hivi karibuni.
Ya. Ndio.
Akina Angela wana magari ambayo wanaendesha, wamepewa na Jeshi Tembo. Lakini kingine pia Zuena,
Zuena pia naye tumeweza kuona akiwa amepewa vizawadi.
ndio Zuena ambaye ni mfanyakazi wa ndani ya sasa, ambaye anamtengenezaga ugali, ambaye anampigaga wali, anafagia vipisi vya sigara.
Kwa hiyo ambaye ni mfanyakazi wake wa ndani sasa kupitia kupitia Insta. Ya na ya kabisa, na hiyo yote aliweza kuthibitisha yeye mwenyewe kupitia kwenye Insta story yake.
Ya.
Aliweza kusema kwamba amekuwa na mwanadada Zuena kwa kipindi cha miaka 7 sasa. Kwa hiyo ya
Takriban miaka 7. Kwa hiyo mpaka kipindi kile ambacho alikuwa na mzungu tayari alikuwa yupo na Zuena.
alikuwa naye ndio.
Ya.
Kwa hiyo anajua mabaya yake, anajua mema yake, anajua fujo zake na kila kitu ambacho Harmonize amekuwa akikifanya.
Mazuri yake na kila kitu. Na ule unyama wote ambao amekuwa akiufanya Zuena na ufahamu.
Ya.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwa Harmonize kuishi na Zuena kwa muda mrefu. Bado tutasema kwamba utakuwa na maoni yako, utatudropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe, utakuwa umetisha. Naitwa Elvis.
Naitwa Bello hapa.
Tuna sign out.